Daughter ana graduate, mtoto wangu anasoma, ananisomea mie siojua kusoma, ananisomea. Basi ndo familia tunakuwa tuna raha tu, anasoma anaveta vyeti, ndio hivyo. Mzazi kwenye graduation ya mtoto wangu. Raha jamani, raha, Allahu akbar, raha, alhamdulillah. Asiona hili ana lile, ndio vile tena. Mwenye sijasoma. Kama mwenye sijasoma, mwanangu ananisomea. On my way kwenye matitisi naingia humo pukulu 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 pukulu, bibi mimi pukulu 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 kwenye masabwe na kupendeza huku nilipopendeza, utasema mimi ndo naenda kugraduate, eh? Mimi ndo naenda kugraduate. Basi na hapa nakwambia raha yake. Basi ningekuwa naendesha nikawa naingia ndani ya gari nikatingisha ule ufunguo wa gari, nikatingisha ule ufunguo wa gari, lakini ndo bibi, acha kelele, watu tunaenda kwenye watoto kugraduate. Ah, makelele ya nini? Kukaa mjini nako kuna tabu zake, ndo hivi jamani. Ukiishi downtown kelele ndo kama hivi, tabu moja kwa moja za makelele na nini ha? Kuna walala nje kibao, nakwambia walala nje kibao. Ehe, ukiona graduate kama hivyo, alafu Mungu akikubariki, hautolala nje. Lakini ndugu yangu, ukikataa kusoma, ukiwa kama mie hapa no education, manake mi no education, wale wote walala nje, wale wote walala nje. Unaona? Toronto, Canada, hawa wote walala nje, umeona? Eh, ndo vile ah. Watu hapa na watu nijibu nini? Mnataka tusionyeshe mnavyoonyesha Afrika kubaya, na kwani huko huko Canada kubaya, ajapo tunaishi kuna mazuri na kuna mabaya, alafu unaniambia nisioneshe. Is not allowed. Is not allowed what? Everything is allowed. Yeah.